Yangu pasi milioni hapa pembezoni na ndugu yangu nani na ndugu yangu Mzaramo, alafu mimi nasimama katikati, alafu pale nafanya
We.
kombe la NBC hilo, tunakuchukua kombe la NBC.
Lile la shirikisho lakini
Mama, tunazungumzia NBC Cup, tunapiga hivi
lile la shirikisho lifanya mazoezi
alafu unafanya pa pa pa, unarudi hatua mbili nyuma, pa, unapiga hapo, unachukua kombe lako unaondoka. NBC ligi hiyo, KMC ndio.
lile la shirikisho lifanya mazoezi lakini ukalamba upepo.
Sisi hatuwezi kufocus kwenye usajili.
Mikoi Kisugu, kombe la shirikisho lifanya mazoezi hivyo hivyo, mwisho wa siku kalamba upepo.
Yes, tulifanya kwa sababu ile ilikuwa ofa. Target ya Simba ilikuwa nusu, tukapewa ofa, tukaenda finali. Finali tukasema kombe tunalitaka, wenye mpira wao wakaamua, Uafrika ukaenda ukatenda, hakuna mtu asiyejua. Sisi tukakubali, tukanyosha mikono, tunarudi kwenda kuchukua kombe la NBC, tunakwenda kupiga saruti, tutakutana pale KMC.
Mpaka hivi sasa Young Africans bado wanaongoza kwa alama moja juu. Utachukuaje kombe?
Aje tumkungute tarehe 15.
Ila lakini na matokeo matatu.
Subutu. Kama gari nati moja ishatoka kwenye nati tano, kuna usalama hapo?
Wazee wa Yanga wanasema wanawajua nyinyi kama mlango.
Ndio timu ya kwanza. Mzee nani bana wewe?
Kama mlango wa nyumbani kwao.
Mzee nani? Nani mzee? Wewe mtaje mmoja mzee nani?
Mzee Msumi pale.
Babu yangu.
Anakwambia anawajua vizuri.
Wewe ukisikia Msumi, wewe ukimwona yule Msumi, wewe ukimwona yule Msumi mwambie bwana nimeona mtu mmoja anaitwa Kila Mikuyu, unamjua?
Anasema Simba kama mwembe wa uani bwana. Wanasema Simba imekuwa mwembe wa uani.
Basi kama mwembe uani waite tarehe 15.
Ila wao wanadai haki yao.
Wao sio wanasema Simba mwembe uani, walete tarehe 15.
Wanawajua ndani nje.
Yule mzee Msumi mimi babu yangu namjua vizuri. Siku nitawaita waandishi wa habari nije kwa pastoria 74. Ugomvi unatokea Tambwelea, anafukuzwa kwenye nchi. Kwanza yule ni pani.
Kwa maana ya Simba
Katika watu waliokwenda kutengeneza mgogoro Yanga aende kugawanyika ni babu yangu mimi mzee Msumi. Wale ndio itavurugu kwenda kutengeneza pani wao na mzee mmoja almarhum, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, anaitwa mzee Mbegu. Wewe unajua?
natupa
Alafu unaona ka mzee Msumi kasema. Mzee yule mimi babu yangu, uzee kaupata lini?
si babu yake. Simba msimu ujao utakuwa hatari?
Inshallah tumombe Mwenyezi Mungu ikimpendeza na kwenda kucheza finali ya klabu bingwa barani Afrika mwakani.
Mawinga Tereza wanaingizana.
No comment.
No comment nini?
Comment.
Saizi mabululu wanazungumzwa sana. Nami Mwanaisha Lukali, bei kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yote ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Mikoi Kisugu, shabiki kindakindaki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kisugu, siku ya jana uliweza kuwasikia wazee wa Young Africans juu ya msimamo wao. Tuanzie hapo Mikoi.
Yes, nimewasikia na nimewafuatilia vizuri, lakini kwamba siamini katika kauli ambayo uliotumia kwa neno wa wazee. Kwani wazee unaanzia umri gani ili kujua kwamba hawa wazee?
Kuanzia miaka 40 nadhani.
Kwa hiyo mimi mzee.
Inawezekana.
Unajua naambia baada ya kusikiliza nilitafakari sana. Niliamini kama kuna muda mwingine kuna bidhaa hazipo dukani lakini zitakiwa ziwepo. Naamini kwamba kungekuwa na bidhaa zinauza busara na hekima, ningekwenda kuzinunua. Kuna baadhi ya watu jana ningewaongezea. Mzee ni cheo ambacho kinaongozwa na busara, kinaongozwa na hekima, ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Kama muda tunaamini kwamba hawa ndio wazee, wao ndio wanakuwa changamoto moto kuja kutengeneza vurugu kwa jamii, maana yake hawastahili kuitwa wazee. Na ndio maana ziko baadhi ya gari Gongo la Mboto zipo zimeandika mtu mzima ovyo, zipo. Kuna muda nikiona zile gari huwa natafakari, najiuliza, huyu mwenye magari aloandika ya maneno yuko sawa sawa, lakini kwa vitendo vilivyofanyika jana nalazimika kuamini yule aloandika yale magari yuko sawa sawa. Mimi lazima niseme, sina sababu ya kukaa kimya, kwa sababu mimi wale nawaweza watani, lazima niwaambie. Na haya mambo niombe sana management, niombe sana government. Kuna muda kuna mambo yatakiwa kufumbiwa nini? Kufumbiwa macho.
Tukiona kwamba tunawafumbia macho, tukiona mambo haya madogo yawezekana hapo mbele yakaleta athari ikawa kubwa. Leo hii niwape mfano mdogo, mwaka 74, 73, 74 ndio historia ya Pani Afrika ilikwenda kuzaliwa. Sababu gani Pani ilikwenda kuzaliwa? Kwa sababu yalitokea mambo ambayo sitofahamu. Mimi naamini wako watu Yanga wenye uelewa, watani zangu hao hawataki kusikia hiki ambacho kinachotengenezwa na baadhi ya watu kwa sababu ya fadhila.
Kwa nini Kisugu? Na msimamo wao kama klabu tayari ushatoka na wazee wanaendelea kugongelea msumari.
Leo hii Yanga kuna watu ambao wamepewa nafasi ya kuiongoza Dar es Salaam Young Africans. Kuna educated pale, Engineer Hersi Said. Ushawahi kumuona yeye anazungumza kwenye radio, anakwenda kwenye media, anawaita waandishi wa habari, anasema Yanga haichezi, hatuchezi. Yule mtu amekwenda shule. Kuna mtu anaitwa Alex Ngai pale amekwenda shule. Unajua kuna siku moja kuna mtu mmoja alinipa historia. Nilibeba ile historia. Akanambia siku zote mnapokwenda vitani, cha kwanza wanatangulisha wale wanajeshi wasiojitambua tambua na wasioweza kazi wale. Sio, umeelewa vizuri? Wale wanajeshi wasiojitambua ambao wao hawawezi kwenda na pilika pilika za vita, kwamba vita ikitokea watu wakirudi mashambulizi wa kwanza wanaanza kufa. Wow. Kwa hiyo lazima niseme nimewaona, nimefurahi, lakini niwapongeze kwa msimamo wao wasije.
Na wamesema hawatakuja kukatwa hata pointi moja, na ikitokea hivyo basi ligi kuu Tanzania bara itakuwa ndipo imeishia endapo Simba akipewa alama 3.
Imeshatokea hiyo. Hiyo imeshatokea. Na wakati inajitokea wale wanaojifanya wao wazee wakati huo ndio wako vijana. 2001 kwenye mashindano ya Muungano, baada ya kwenda mahakamani Yanga kiliwakuta nini? Kiliwakuta nini? Yanga alikosa haki yake ya msingi ya kushiriki mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Walikwenda wapi? Waandishi, semeni ukweli, haijawahi kutokea duniani vita ya timu na chama alafu timu ikashinda.
Kwa unaona Young Africans wakileta timu tarehe 15 Mikoi?
Siwaoni wakileta, na mimi nawaombea dua wasilete, ili wajue mkubwa nani na mwenye mpira ni nani kwenye nchi. Na ndio maana bodi ya ligi na ndio maana shirikisho la soka Tanzania TFF toka ilivyotoka ratiba, umeona wanasema wameita waandishi wa habari kuzungumza, wamekaa nini kimya. Maana yake unajua wanasubiri tarehe 15 waone vizuri wasilete timu, watajua nini ambacho kitakachowakuta. Kwa kutumia ninyi waandishi wa habari, sisi kwa sababu taratibu tunazijua, tunaambia wanasimba wenzetu mechi ipo, tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kisugu, Mheshimiwa Hamis Kigwangalla yeye aliweza kusema kwamba serikali ni wakati wake hivi sasa kukaa na pande zote mbili ili mradi kupata muafaka kabla ya tarehe 15 haijafika, ili mradi mambo makubwa yasije katokea.
Mpira unaendeshwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni. Wazo lake sio baya, isipokuwa mimi sikubaliani nalo. Serikali wasipate tabu kuwaita hawa, wawaachie wenye mpira wao ndio watakwenda kufanya maamuzi. Serikali kwa sababu ya utambuzi wake inajitambua, imeshakwenda kuzungumza bungeni kupitia Mheshimiwa Waziri wa Michezo, ndio Paulo Magamba, anajibu swali la Msukuma, anamwambia hilo jambo sisi hatuwezi kuliingilia kwa sababu mpira sio mali yetu, wenye mpira wapo. Serikali waite ili iweje?
Azungumze jambo liishe.
Nini? Mpira unaendeshwa kwa kanuni. Kama ukuja watu wanakulamba pointi 3 pap.
Na Young Africans
Kama ukuja watu wanakupiga pointi 15 pap.
Alafu wanaangalia kanuni inasemaje. Tunaanza kuangalia kule juu, nani alisababisha fulani, tunakula kichwa. Nani alisababisha fulani, tunakula miguu. Jambo hili halihitaji tena faragha, jambo hili halihitaji vikao, jambo la kikanuni vikao vya nini? Jambo la kikatiba vikao vya nini? Wache wakae kimya, wache wasilete timu tarehe 15. Wanamtisha nani vizuri dawa?
Kwani nyinyi hamuogopi?
Tumechoka na hizo story. Ziko story za kuzungumza kwenye nchi. Tuzungumzieni ubora wa ligi kwenye nchi. Tuzungumzieni Azam wamewekeza uwekezaji mkubwa kwenye nchi. Tuwazungumze timu ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika. Story ziko nyingi. Leo unatuletea story ya Haji Manara anavaa vibwebwe, anapita mtaani hatuchezi. Hiyo story.
Kwani wewe kupi pressure?
Acheni waandishi wa habari. Wao nani? Kila siku wabembelezwe hivi. Tumechoka. Na mimi nasema laiti nchi hii ningekuwa na nafasi moja, maamuzi makubwa ningefanya ni kuifuta Dar es Salaam Young Africans.
Ungekuwa na nini?
Ningekuwa na mamlaka kwenye nchi. Inshallah iko siku Mungu itampendeza.